Nidhamu katika matumizi. Tutasimamia nidhamu katika matumizi. Tutasimamia nidhamu katika matumizi na mapambano dhidi ya rushwa. Lazima wananchi wetu wanapolipa kodi wawe na uhakika kwamba kodi yao itakwenda kutumika. Kazi inaendelea. Watanzania, endeleeni kumwamini rais wetu, yuko macho na wasaidizi wake wako macho. Tutapambana na mchwa wote. Kuna wengine mnayasikia, kuna mengine mnayasikia, kuna mengine mnayaona na kuna mengine hata hamyaoni, lakini tunaendelea kuyafanyia kazi. Tuko na maelekezo thabiti kutoka kwa viongozi wetu wakuu, na sisi Kinyiramba mnapoona tumekaa kimya ni vile na wewe Spika unajua hiyo, mwinda kanga apigi kelele. Tunaendelea na kazi, mtakuwa mnaona vitendo vikiwa vinatokea. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kwa kasi kutekeleza miradi kama nilivyokwisha kusema. Serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya jiji la Dodoma na kulifanya kuwa la kisasa. Shughuli zitakazofanyika ni pamoja na kuendeleza ujenzi wa wizara na taasisi zake katika mji wa serikali Mtumba, kujenga barabara za mzunguko na kuboresha miundombinu ya maji. Aidha, serikali itaanza ujenzi wa viwanja vya ndege vya kimataifa katika eneo la Msalato. Zoezi la nchi kuwa Dodoma halirudi nyuma, linasonga mbele. Makao makuu ya nchi kuwa Dodoma, tunasonga mbele. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amenituma niwahakikishie Watanzania kupitia hotuba hii kuwa tutaendelea kuijenga nchi. Tutaendelea kuijenga nchi. Ije mvua, lije jua, tutaendelea kuijenga nchi. Uwe usiku au mchana, tutaendelea kuijenga nchi. Hakuna mradi hata mmoja utakaokwama, wala hakuna sekta hata moja itakayozorota. Mama mwenyewe amesema kazi iendelee. Sijui nyewe wabunge mnasemaje? Mheshimiwa Spika, napenda katika kumalizia, nikiwa naelekea mwisho, kumpongeza Dr. Philip Isdor Mpango aliyekuwa waziri wa fedha na mipango kwa kuteuliwa kuwa makamu wa rais na kuthibitishwa na bunge lako kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, napenda kumpongeza kwa dhati kwa kazi nzuri aliyoifanya katika usimamizi wa uchumi kama waziri wa fedha wa serikali ya awamu ya tano na kuiwezesha nchi kuingia katika kundi la nchi zenye hadhi ya kipato cha kati cha chini. Vile vile nampongeza kwa kazi nzuri iliyotukuka katika kusimamia Wizara ya Fedha na Mipango ambayo kwa hakika ameweka misingi mizuri ya utekelezaji wa majukumu yake. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa na wananchi wa Zanzibar kuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Mwinyi ameanza kazi vizuri sana na kuwapa matumaini mapya na makubwa wananchi wa Zanzibar katika kukuza uchumi na maendeleo na hasa kuwekeza katika blue economy. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa jimbo la Ruangwa, kwa kuteuliwa na kuthibitishwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza kwa uongozi wake hodari ndani ya serikali na hapa bungeni na kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa ahadi zilizomo kwenye ilani ya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha uchaguzi cha mwaka 2020 hadi 2025. Tuna kiranja mkuu mzuri na tunapata maelekezo mazuri, ndio maana tunafanya kazi nzuri. Na ni mtu raimu sana, hata wakati ule tulipoyumba wana Yanga alituchangia. Mheshimiwa Spika, naomba niwapongeze wakuu wa mihimili mingine ya dola kwa usimamizi na uongozi shupavu, nikianza na wewe mwenyewe Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nakupongeza sana na utendaji wako mzuri, unawatamanisha vijana wengi kuwa wabunge. Unatengeneza somo zuri kwa vijana wetu. Vile vile nimpongeze Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini.
Tulia Ackson, naibu spika na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, kwa kuongoza bunge hili kwa umahiri mkubwa na kwa busara kubwa. Ndio maana wananchi wa Mbeya mjini walikupa ushindi wa kishindo. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa uongozi makini wa muhimili wa mahakama unaozingatia miko, dira, dhima ya muhimili pamoja na majukumu hayo. Hakika uongozi wake umefanikisha upatikanaji wa haki kwa wanyonge na kujenga misingi imara ya utawala wa sheria hapa nchini. Amewezesha kuifanya nchi yetu iendelee kuwa salama. Mheshimiwa Spika, niruhusu pia kumpongeza Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi, ambaye pia ni katibu wa baraza la mawaziri na mkuu wa utumishi wa umma. Nampongeza kwa kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa umakini na kwa uweledi mkubwa. Vile vile nampongeza Mheshimiwa Othman Masoud Othman kwa kuteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah kwa kuteuliwa kuwa makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Spika, napenda niwapongeze na kuwashukuru kwa dhati wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama. Wameijengea heshima nchi yetu kwa namna wanavyofanya kazi katika nafasi zao. Kipekee naomba niwatambue wakuu wa vyombo hivyo, nikianza na mkuu wa majeshi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Nyakoro Sirro, Mkurugenzi wa Usalama wa Taifa Diwani Athmani Msuya, Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa CP Salum Hamdun, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kuzuia na Kupambana na Madawa ya Kulevya Gerard Kusaya Msabila na Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji John William Msunga. Utumishi wao uliotukuka na uzalendo wa hali ya juu umetuwezesha kutekeleza shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi kwa amani. Tunaomba waendelee kutimiza wajibu wao na kulinda amani na usalama wa nchi yetu kwa moyo wa kizalendo kama wanavyofanya. Mheshimiwa Spika, kwa moyo wa dhati napenda kuipongeza na kuishukuru kamati yako ya kudumu ya Bunge ya Bajeti chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Silo Daniel Barani, mbunge wa jimbo la Babati Vijijini, na makamu wake mwenyekiti Omar Mohamed Kigua, mbunge wa jimbo la Kilindi, kwa umakini wao katika kuchambua na kutoa maoni na ushauri ambao umesaidia kuboresha mapendekezo ya bajeti hii. Aidha, niwapongeze wenye viti, makamu wenye viti na wajumbe wa kamati zote za kudumu za bunge za kisekta kwa michango walioitoa kupitia vikao vya kamati za kisekta iliyotuwezesha kuboresha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru viongozi na watumishi wenzangu wa Wizara ya Fedha na Mipango na taasisi zake kwa ushirikiano mkubwa walionipa katika kutekeleza majukumu yangu, nikianza na Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, mbunge wa jimbo la Kikwajuni. Mchango wake ni muhimu sana na ndio maana wananchi wa jimbo la Kikwajuni wameendelea kumwamini. Namshukuru sana Katibu Mkuu wa Hazina, Mlipaji Mkuu wa Serikali Bwana Emmanuel Tutuba, pamoja na manaibu katibu mkuu Amina Shaban, Adolf Ndunguru pamoja na Dr. Atibu Kazungu. Aidha, nimshukuru Profesa Florence Luoga, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, kwa kusimamia sekta ya fedha kwa weledi. Mheshimiwa Spika, namshukuru pia ndugu yangu Alfayo J. Kidata, kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa kuendelea na ukusanyaji wa mapato unaofanikisha kutekeleza miradi. Kadhalika namshukuru CPA Charles Kichere, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa kazi nzuri anazofanya za kukagua na kutoa taarifa nzuri ya matumizi ya wakati wa kishauri serikali. Namshukuru CPA Athman Mbutuka, msajili wa hazina, kwa kuendelea kusimamia mashirika ya umma na kuhakikisha serikali inapata mchango wa gawio stahiki. Namshukuru Dr. Albina Chua, mtakwimu mkuu wa serikali, kwa kusimamia Ofisi ya Taifa ya Takwimu na kuendelea na maandalizi ya sensa ya watu na makazi. Mheshimiwa Spika, nawapongeza mawaziri wenzangu wote na manaibu waziri wote mlioaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Aidha, niwapongeze pia wabunge wenzangu wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuaminiwa na wananchi na kuaminiwa na vyama vyao na kuchaguliwa kuwa wabunge. Kwa moyo wa dhati kabisa, napenda kuishukuru sana familia yangu, hususan mke wangu Bi Neema Nchemba na watoto wangu kwa kunitia moyo na kuniombea wakati wote ninapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yangu. Vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati wapiga kura wangu wa jimbo la Iramba Magharibi walioniamini na kunichagua tena kwa kishindo kuwa mbunge wao. Ninawaahidi kuwa sitawaangusha. Mheshimiwa Spika, nawashukuru wafanyabiashara na wananchi wote ambao wameendelea kulipa kodi kwa hiari. Rai yangu kwao ni kuwa tukitumia rasilimali za nchi yetu vizuri, kufanya kazi kwa umoja na bidii, tutaifanya Tanzania kuwa kitovu cha uchumi na biashara, sio tu kwa kanda ya Afrika Mashariki bali kwa Afrika nzima. Vile vile navishukuru vyombo vyote vya habari kwa kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kulipa kodi kwa hiari na maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipo washukuru viongozi wa dini kwa sala na dua zao zilizowezesha kukamilisha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani kwa amani na utulivu. Aidha, nawashukuru kwa kuliombea taifa letu katika kipindi kigumu tulichopitia cha kuondokewa na viongozi wetu wa kitaifa pamoja na mlipuko wa homa kali ya mapafu vilivyosababishwa na virusi vya corona. Sala na dua zao zimetuwezesha kupita kwa amani katika kipindi cha mabadiliko ya uongozi wa kitaifa na hatimaye kumpata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na wasihi waendelee kuliombea taifa letu bila kuchoka. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa mara nyingine. Mwisho kabisa, japo sio kwa umuhimu, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuwasilisha hoja hii, na waheshimiwa wabunge wote na washukuruni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema maneno yote hayo, naomba sasa kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana.